Sote, lakini sote tutabadilika. Sasa sijui nitumie lugha gani kwa Kiswahili, mechanism au mchakato wa kubadilika ndio haujaandikwa, lakini amesema sote tutafanyaje? Tutabadilika. Kinachobadilika nini? Nafsi. Mnachoshindwa kuelewa nini bwana? Kinachobadilika ni nini? Ni nafsi. Ulivyoingia Siloamu sivyo ulivyo. Kilichobadilika ni nini? Nafsi. Nyumba yako ile ile. Unajua nilipohamisha ile nyumba ninayoishi, kuitoa kwenye uumbaji, kuipeleka kabla, umeme ulizima wote. Eh? Umenisikia? Wewe umeihamisha. Ukatulia tu. Ukaendelea kukaa pale pale kwenye uumbaji. Nilipoihamisha nyumba nikasema, Mungu, hii nyumba ni yako. Naitoa kwenye uumbaji, naipeleka kabla ya watu. Umeme kati. Ndugu zangu na wapasiri, hatutalala sote, ila sote tutabadilika. Mekanizmu ya kubadilika ndio haijawekwa. Sasa nakuja kumalizia hilo na kwenda mjini waende. Nikuulize, hivi nilipofundisha wokovu wa nafsi, mliona ni jambo la kawaida? Sio la kawaida, sio parapanda hiyo. Niliposema Mungu amesamehe bure, ni jambo la kawaida hiyo? Sio parapanda hiyo. Niliposema Mungu amekuja juu ya nchi, ni neno la kawaida hilo? Sio parapanda hiyo. Unataka parapanda namna gani? Ni jambo kubwa. Wewe umewahi kusikia anayesimama mbele ya watu hadharani, live broadcasting, akasema Mungu amekuja juu ya nchi? Sio parapanda zaidi, tena zaidi ya parapanda. Mimi sijui nyie mnaelewaje. Nilishakwambia si rahisi kusimama mbele ya wengine. Maprofesa mko hapa, makatibu wakuu mko hapa, wakurugenzi mko hapa, wasomi wakubwa mko hapa, ukasema Mungu amekuja juu ya nchi. Live broadcasting, sio chumbani. Sio jambo rahisi bwana. Mimi nimekuwa kichaa. Ni zaidi ya parapanda. Nimesimama nikawaambia sanamu ya Nebukadneza haipo. Falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho chafu haipo. Ni jambo la kawaida hilo. Sio zaidi ya parapanda. Nimesimama nikawaambia hivi, beberu hayupo. Jamani, kawaida hiyo. Nikamwambia chui, dubu, simba, mnyama asiyeeleweka nao hawapo. Ni kawaida hiyo. Ni zaidi ya parapanda. Nikamwambia na malkia wa mbinguni naye hayupo. Jamani nyinyi, hivi mnafikiri wanakurupuka kitandani? Ngoja nikawafurahisha watakatifu. Sio rahisi. Hiyo ni zaidi ya parapanda. Huwezi ukasimama ukawaambia jamani, Agano Jipya sio Mathayo mpaka Ufunuo, na vyuo vya Biblia vipo na wenye PhD. Huyu hapa ameshika mfukoni, amepewa pale mbele ya wote, Dar es Salaam nzima ilikuwa inasikia wote, na mimi nilikuwa nasikia. Huyu hapa na Wamarekani tena, Wamarekani si unawajua? Huyu kapewa PhD na Wamarekani, sio wa kawaida, na ananisikia huyu. Halafu nazungumza mbele yake hivi hivi, anakuangalia. Unafikiri kawaida? Jamani, shika neno. Okay, labda nikuulize, mimi nimesoma wakati huo, sio sasa hivi, Amerika, Uingereza, Uholanzi, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa nini wasije kunidai? Kwa nini wasinidai? Bwana wewe, mbona unatuaibisha? Wamekuja? Kwa nini?
Ni Mungu.
Swali ni kweli. Point ni nini? Ni kweli. Ni kweli. Kweli ilikuwa haizungumzwi.
Imekuwa.
Ukizungumza kweli walikuwa wanatafuta kukuua. Hata mimi wangeweza, wangelishanifuta zamani, lakini Wameshindwa. Ni hivi jamani, parapanda ililia tena zaidi ya nini? Ya parapanda. Kubadilika, tumefanyaje? Tumebadilika. Hivi unajua kuna wanaolipwa kuniua mimi? Unajua wanalipwa kabisa mshahara. Najaribu kukuonyesha ili kweli isifanyeje, isisimame. Mimi nimezungumza hayo mazito ili uelewe kwamba Mungu Baba kaja. Sizungumzi haya kujikomba wala kujipendekeza. Mungu Baba kaja, yuko juu ya nchi. Naomba uamini, na kanisa limefanyaje? Limesimama. Nataka nikwambie, vikao na vikao vinafanyika kwenye mahoteli kuniua mimi, lakini kwa sababu ni kweli, huwezi ukaua kweli. Nimeletewa picha za wanaokaa, nacheka tu. Kwa naomba uamini kwamba Mungu Baba kaja. Sawa. Sasa leta sadaka yako kwa. Sasa swali, hii miaka 1000 ya kutawala na Kristo imefutikaje? Ndio swali. Lakini usisahau pia kwamba Yesu mwenyewe katika Mathayo 24:22 alisema hizi siku ilikuwa lazima zifanyeje? Zifupishwe, maana vinginevyo hakuna ambaye angeokoka. Jamani, mbona iko clear? Kwa hiyo ilikuwa lazima aje mwenyewe afupishe hizi siku, vinginevyo ilikuwa haiwezekani. Ndio maana kizazi cha kwanza miaka 2000, kizazi cha pili miaka 2000, kizazi cha tatu miaka 2000, kizazi cha nne miaka 14. Imebidi Mungu aifanyeje? Afupishe aje mwenyewe, kwa sababu alishasema kabla kwamba kama singefupisha hakuna ambaye angeokoka. Clear. Isipokuwa kuna jinsi ambavyo watu walikuwa wanamjua Mungu, wao walitaka aje wanavyotaka wao. Hiyo ndio nafsi ya mtu sasa, ambayo inataka Mungu afanye kama wanavyotaka wao. Hiyo ndio. Sasa Mungu naye, Mungu ni Mungu. Hata kwenye walokole walisema mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba sisi tumepata neema ya kuyajua haya, tusiyumbe. Tumepata neema ya kuyajua haya, tusiyumbe wala tusiyumbishwe. Sasa leo nataka usimame tushukuru kwa level ya Baba. Sawa eh? Tutashukuru hivi, kama yupo Itabidi nishukua